Online TV.
Milango kwa wagombea wa nafasi za urais kutia nia. Sasa leo tumewaita kuwajulisha watu waliojitokeza kutia nia ya kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya chama Zanzibar. Ndugu wanahabari, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinapenda kuwataarifa umma wa Tanzania kupitia mkutano huu kuwa jumla ya wanachama watatu wamejitokeza kutia nia kuwania uteuzi wa kupeperusha bendera kugombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Uchaguzi ambao utahusisha pia nafasi za udiwani, ujumbe wa baraza la wawakilishi na ubunge. Wanachama hao ambao idadi yao itatangazwa rasmi kwa umma kupitia taarifa hii kwa vyombo vya habari wamejitokeza ndani ya muda uliowekwa kutangaza nia hiyo kwa kutekeleza kifungu cha kwanza cha katiba cha mwongozo wa chama wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini, kipengele G ambacho kinatamka kama ifuatavyo: Kwa nafasi ya uongozi wa kitaifa ndani ya chama na urais, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hizo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa taarifa zinazofuata. Mtakumbuka mnamo Juni 6 mwaka huu, ofisi kuu ya CHADEMA Zanzibar kupitia naibu katibu mkuu wake Mheshimiwa Salum Mwalimu alifungua rasmi milango kwa wanachama yoyote anayetaka kutia nia nafasi ya urais kuandika barua ya kusudio lake kwa katibu mkuu. Hadi mlango huu wa kutia nia unafungwa Juni 15 mwaka huu saa 10 kamili jioni. Wanachama waliojitokeza waliotekeleza kanuni hiyo ni hawa wafuatao: Mheshimiwa Hashim Juma Issa ambaye ni mwenyekiti wetu wa Baraza la Wazee Chama Taifa, Mheshimiwa Mohamed Ayubu Haji na Mheshimiwa Saidi Isa Mohamed ambaye ni makamu wetu mwenyekiti wa chama Zanzibar, na Mheshimiwa Ayubu yeye ni mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, mwanachama mmoja ametia nia kwa njia ya simu. Hata hivyo, kwa kuwa bado hajakamilisha baadhi ya taratibu, kwa sasa hatutataja jina lake. Tumeona kwenye kifungu kile cha mwongozo. Kwa hiyo anatakiwa kutia nia na kuwasilisha nia yake kwa katibu mkuu. Sasa yeye ametia nia kwa njia ya simu, lakini bado taratibu za kuleta sasa nia yake kwa njia ya barua katika ofisi ya katibu mkuu bado hajatimiza takwa hilo. Kwa hiyo kwa leo hatutoweza kumtaja. Chama kitatoa utaratibu utakaofuata baada ya kukamilisha taratibu za ndani ya chama. Kwa sasa watiania wote hawa wanapaswa kuendelea kuzingatia taratibu za chama muda wote. Na hata hivyo chama kinawakumbusha wanachama wake kwa kuwa kushindwa kutangaza nia hakumnyimi mwanachama kushiriki mchakato huu katika hatua za uchukuaji wa fomu. Kwa kuwa taratibu zitakuja kutolewa baadaye na chama, kwa wanachama wale wengine ambao hawakutia nia hawatozuiwa kuja kuchukua fomu mara baada ya kutangaza utolewaji wa fomu utakavyotokea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.